Msichana, mbona unakimbia hata utoi mrejesho? Wagi, una shida gani wewe? Njoo na ile jeuri uliokuja nayo wakati unapokuja hapa. Nilikwambia matajiri hawana mazungumzo na watu wasioeleweka. Hukunisikia. Ona sasa ulivyodhalilika. Nimesikia yote ulivyofukuzwa. Yaani kumbe viumbea ndo vinakutoa huko, unavaa na vikonkonko unakuja kuleta viumbea.
Hebu nikome, unanitaka nini? Mwangalie kwanza, mtu mzima lakini ovyo. Unawezaje kusema hivyo? Wewe unajua nilikuja hapo kufanya nini? Sio kila mtu anayekuja hapa analeta viumbea, na sio tu eti nilikuja kuongea na bosi ili wewe, hebu achana na mimi, achana na maisha yangu. Unaonekana kabisa ni mtu usiyekuwa na kazi, katakata hata nyasi huko. So unakaa hapo tu unasubiri kuweza kunyosha mdomo. Mzee mzima lakini ovyo.
Ukiangalia mtu mwenyewe amekaa na kichwa kama upinde wa mvua. Sasa wewe nikutake nikupeleke wapi? Mtu una kazi za maana unakuja tu kuleta umbea. Tena kwa madosi. Wewe, siku nyingine ukifika hapa nitakuponda hicho kichwa kama nyoka. So una kazi tu ya kuja kuleta ujinga wako.
Hebu angalia mtu anayeongea jamani, sijui namuona wapi, ni kama takataka. We ni nani? Mi naweza kuja muda na wakati wowote, nikiitwa tu nitakuja. Kwa nini nyumbani kwako? Hichi kimzee bwana, we wenzako wako wanafanya kazi za muhimu, we uko hapo uko lindo, hata usikie aibu eh? Eti mzee wangu wewe sasa ni utasema ni mlinzi wamekuweka ama wameweka tu kikaratasi sehemu? Manake wao majambazi wakija hivyo vibao watakavyokucharaza na ulivyo na mdomo utajamba cheche.
Uache kujamba cheche wewe ambaye umeleta umbea, nije nijambe cheche mimi? Hebu toka bwana. Kichwa kama donati ambalo limetobolewa katikati na chupa ambayo imepasuka. Hata kuliwa halifai. Mjinga mkubwa wewe. Nenda katafute kazi za msingi za kufanya. Wacha kujipendekeza kwa madosi. Sio kila mtu anataka machawa. Alafu umemkuta mama mwenyewe ni kichwa kibovu. Wewe unafikiri tu hata eti kwa sababu umekuja na vikokoko ndo atakuruhusu uweze kuingia ndani? Naenda huko mjinga wewe.
Kwanza hapo ni kama napoteza tu muda na wewe. Mzee mwenyewe unaonekana jua limesha kuwakia, shughuli imekwisha, yaani kama ni parapanda tayari imefikia. Napoteza nini muda wangu? Bora niondoke. Yaani jamani, nimezalilika, nimezalilika, sijui hata nisemeje jamani. Ah, da, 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 da. Haiwezi kuwa namna hii. Yule mama jamani, mbona amenibadilikia? Nilijua tutakuwepo na ukaribu wa kuweza kumpiga adui yetu mmoja, lakini ni kama ameniacha huko peke yangu. Yaani hata hivi viatu naviona ni vizito, natamani nitupe huko. Yule mzee hajaongea uongo, lakini sasa mzee ana kimbelembele, ana maneno, sijui yukoje. Ah, Mansuni jamani, sasa nitawezaje kumng'oa Ana kwa Robert? Kakangu, nikwambie nini ndugu yangu, nimezalilika mimi, nataka kuzalilika mdogo wako, lakini najikaza. Yaani ile roho ya kujikaza niliyopewa, nakwambia sielewi, yani hata naitoa wapi kakaangu. Huko nyumbani shangazi kawaka moto, kimdomo kakichongoa, hataki tena kuniona. Shangazi sasa hivi anamfanya kazi, kwa hiyo ananiona mimi kama sistahili kuweza kukaa pale, kwa sababu anaona kama nakula bure tu. Ni kweli nakula bure, lakini si kwa shangazi yangu. Lakini ne story, nimefukuzwa mwenzio, lakini sibanduki. Yaani katika ule mjengo natoka naenda wapi? Natoka naenda wapi? Lakini sister, utaendelea kunyanyasika hapo kwa shangazi mpaka lini? Unajua roho ya shangazi, roho ya shangazi ni kama kijiti kikavu. Huko ni kuondoka tu. Ongea na bosi wako, ataweza kukufanyia msaada, kwa sababu unamtengenezea maokoto. Anaweza kukufanyia msaada na kutafutia sehemu ya kukaa. Sasa dada yangu, ukienda alafu akawa amekufungia nje, utalala wapi? Hebu fikiria dada yangu, shangazi hawezi kuja kutusaidia kwa kitu chochote, na angekuwa ni mtu wa kutusaidia ungekuta ameshatusaidia kitambo sana, sio sasa hivi. Na stori kweli, we una roho ya huruma. Niondoke pale naenda wapi ndugu yangu? Katika ule bangalo we nalala chumba kama store, lakini mimi nina raha kuwa kule ndani. Nestori, kule siondoki. Nakwambia dawa ya shangazi nitakuwa naichoma kila siku. Yaani nikichoma mjomba akija ni vibao tu. Nimemwambia mjomba, bwana, shangazi ananifukuza, sina mahali popote pa kwenda.
Shangazi sasa hivi huko atakuwa anasomewa risala. Najua kabisa mjomba akirudi, mambo yanawaka. Mambo yanawaka nakwambia ngema ngema. I say sister, usije ukasababisha matatizo katika nyumba za watu. Unajua kabisa wale wametumia muda mrefu sana kujenga familia zao. Wewe usije kuwa sababu ya familia za watu kufarakana. Sister, mimi nakushauri tu, ongea na bosi wako. Anaweza akakupa hata ile mshahara wa mwanzo ukaweza kufanya vitu vingine. Sio lazima ukae hapo na kuanza kusubiria mpaka uweze kufukuzwa, kwa sababu huyu shangazi anakoelekea atakuja kukutupa nje kama vile takataka. Sijui utaenda wapi. Kakaangu kunifukuza yule hawezi. Hawezi, nakwambia kakaangu. Anaweza wapi? Anaanzia wapi? Kakaangu nikwambie yule, yaani nina mpango wa kumwashia moto, nimwashie moto yule mpaka akome. Shangazi ataniweza wapi? Kakaangu hujajua vizuri mdogo wako. Mimi naenda kwa matekniki, nina matekniki yote. Kwanza sijakuadizia, kaleta mfanyakazi ndugu yangu. Huyo mfanyakazi alimleta, nakwambia tena, kama wakati sometimes yes, sometimes no. Yaani bando linakatika wakati wowote na simu inaisha umeme. Ana dadangu, nakushauri kuwa makini aisee.
Ni nini kinachoendelea wewe na ndugu yako? Yule si mtoto wa kaka yako. Unawezaje kumfukuza na kumwambia aende popote anapopajua? Ingekuwa ni Rian ungeweza kumfukuza namna hiyo? Kwa nini unakuwa una huruma mke wangu? Alafu ni mtoto wa kike yule. Haijalishi anafanya kazi wapi. Ameshaamua ndani ya maamuzi yake kwamba anataka kufanya kazi aweze kusaidia familia yake. Kama ulikuwa na huruma sana, si ungeweza kumsaidia mtaji akaweza kwenda kufanya kazi huko? Eh? Eti
Frenki mume wangu, hebu nisikilize baba watoto wangu. Yule msichana ni msichana mtu mzima, ameshaamua kwenda kufanya kazi. Mimi ninachoona ni yeye kutafuta sehemu na kuweza kukaa. Kazi zenyewe anazofanya ni kazi za baa. Akija akileta tabia mbaya Riani akapata hizo tabia mbaya, tutasemaje? Frenki, inabidi ifike mahali uanze kuijali familia yako, watoto wako na mke wako. Sisi ndo ambao ni familia yako. Hata ukiugua hapa tutakuwa na uchungu.
utakuwa na uchungu gani? Uchungu gani? Nisikilize nikwambie Sia, hiyo tabia yako nimeshasema uache. Una tabia uchoyo mke wangu. Yaani ukiona watu ni kama unaona kama vile wanakula kila kitu katika nyumba yako. Hakuna mtu ambaye atakuja hapa akakaa kwa amani. Kila mtu atakaa kwa shida. Kwa nini msiishi kwa upendo? Mvumilie aweze kupata hiyo pesa na aweze kupanga. Sio unamfukuza tu bila kujua anaenda wapi. Unajua kabisa wazazi wake wako kijijini. Huwezi hata kujiuliza hilo.
Sijui kwa nini mume wangu kila wakati unichukulia kama mtu mwenye roho mbaya, lakini ninataka uelewe hivi. Katika haya maisha, wakati tunatafuta, tulitafuta kwa ajili ya familia yetu. Hata kama ndio tutasaidia kidogo, sio lazima kidogo, lakini bado tukumbuke kwamba sisi tuna familia yetu. Frenki, moyo wako mzuri hautokusaidia kitu chochote. Zaidi sana unaweza kukuweka katika matatizo, na hiyo hatari mimi kama mke wako unaweza kuiona.
Mimi nasema kwamba yule binti atakaa hapa mpaka aweze kujitegemea mwenyewe. Nadhani umenielewa na sitojirudia tena, na wala sitotaka kuja kuzungumza na wewe masuala ya hii nyumba kwa sababu nimechoka. Kitakachofuata unakijua. Baba wa familia atazungumza kama baba wa familia.
Naona sasa kidonda ndugu, mke wa boss umeingia, si ndio? Jana ulikuwa wapi? Kwa nini ukuja kufanya kazi? Sikiliza nikwambie wewe, ukiwa unakaa nyumbani bila kutokea kazini, unatakiwa utoe taarifa na uje na cheti cha daktari kwamba ulikuwa unaumwa, la sivyo nitakufuta kazi kama takataka. Unanisikia vizuri wewe? Na wigi lako utasema kikonyo cha embe bichi. Kwani we nani? Mbona unanyoshea mdomo namna hiyo eh? Eti we nani? Meneja? Meneja wako hapa au meneja gani? Sikiliza nikwambie, mimi nimempigia bosi nikamwambia bosi, leo nina matatizo naumwa. Bosi kaniruhusu. Hicho cheti cha daktari cha nini? Wengine tunajitibu na mitishamba, waganga wa kienyeji eh? Na wenyewe dawa za kufikirika. Sio kila mtu anaenda hospitali ndugu yangu, japo tunatakiwa tuende, lakini wengine tunakunywa dawa za asili ili tuweze kupona.
Sasa unataka nikakuletee nini? Mti niliyokunywa au kitu gani? Watu wakiwa wanapata changamoto huwa wanampigiaga bosi, kwa sababu wewe unaweza kumpigia bosi moja kwa moja. Kwa hiyo sasa hivi kila kitu unakifanya lazima uwasiliane na bosi. Alafu wewe msichana wewe, yule bosi ana mke wake, ana familia yake, hata kufikisha mahali popote. Kama unafikiri maisha umeyapatia, atakutumia na kukuacha hapo kama anavyotumia visichana vingine. Tatizo lako wewe ujielewi, unakuja unajidai kwamba wewe sasa ndo mama mjengo, unaweza kushika kila kitu, si ndio? Unataka kunikomesha, si ndio? Kwani unaongelea vitu gani jamani? Eh? Wewe badala ukafanye kazi una kazi ya kuja kunipigia kelele hapa. Nitampigia bosi nimwambie sasa hivi unauza maneno badala ya kufanya kazi. Sikiliza nikwambie wewe. Mimi ningekuwa kukufukuza kazi ningesha kufukuza kitambo kirefu. Kwa hiyo hasara uliosababishia iba, ndugu yangu, nishakufukuza kitambo kirefu, lakini nimekuacha. Unajua kwa sababu gani nimekuacha? Nimekuacha ili upate mateso. Sasa ujue kwamba kuna watu wana utu, sio kama wewe. Ulipi watu mishahara, unakula pesa za watu, wala hata ujali, na ndevu zako hizo utateseka mpaka atakwambia jua la kiangazi litakuwakia, jua la kiama litakuwakia, yaani moto wako utakuwa hapa hapa.
Alafu haya mambo ni bosi anaendekeza. Amekuendekezaje wewe ukaweza kwenda kuzungumza na yeye direct wakati mimi meneja nipo? Lazima niongee naye. Ina maana mnanishusha thamani mimi meneja? Kuna haja gani ya mimi meneja kuweza kuwepo hapa? Maana yake mimi si ndo nawasikiliza, alafu endapo tatizo likishindikana ndo linaenda ngazi za juu.
Ndugu yangu, yaani umeweza kupata na ukichaa. Waendelee na ukichaa wako ndugu yangu, mimi mwenyewe na matatizo yangu kibao. Ukimaliza kumpigia bosi, mwambie bosi nimemmisi Lazizi wangu.
Mzee wangu, nimeamua kuja kukuona kwa sababu sina kazi yoyote, na ndio maana nimefika hapa nyumbani kwako. Naomba unisamehe, nimekuja bila kukutaarifu, lakini shida yangu ni kwamba sina kazi yoyote na sina sehemu maalum ya kulala, mpaka nivizie watu wafunge maduka nikalale nje ya duka. Mzee wangu, utanisaidia sana iwapo nikipata kazi. Naomba mzee wangu, kazi yoyote unaweza tu kunipa.
Kiukweli naona huruma sana kwa hayo unayopitia. Kwa nini uweze kulala barabarani? Unaweza kuja nyumbani kwangu na ukaweza kulala hapa. Nitakwenda kule baa na kwenda kuzungumza na yule ambaye nimemwachia majukumu. Tuangalie ni nafasi gani ambayo inaweza kupatikana kwa haraka. Lakini kwa sasa itabidi uweze kuja kukaa hapa nyumbani kwangu. Msichana kama wewe hutakiwi kukaa huko barabarani, unalala barabarani. Kuna watu wabaya wanaweza kukufanyia vitu vibaya na viovu.
Nimeshazoea baba, nimeshazoea. Yamekuwa maisha yangu ya kila wakati. Nashukuru mzee wangu, nitafurahi iwapo nitapata kazi niweze kujitegemea. Mzee wangu, nitakuombea kila wakati na Mwenyezi Mungu aendelee kukuweka, kwa sababu watu wenye huruma kama wewe ni wachache. Binadamu wengi wamekuwa ni wabaya, wamekuwa kama wanyama, hata zaidi ya wanyama. Wanyama wana upendo.
Sijui ni kitu gani ambacho unapitia, lakini mimi nataka kukusaidia kama baba yako. Umenisikia binti? Mimi nashukuru kwa sala zote ambazo unaniombea, lakini nimeshakwambia huko barabarani sio sehemu nzuri. Utakwenda kubeba vitu vyako na kuvileta hapa. Utakuwa unakaa hapa na mimi kuanzia sasa hivi. Umenisikia vizuri? Mpaka hiyo kazi ya baa iweze kupatikana.
Asante mzee wangu, nashukuru.
Emily, naona kuna jambo ambalo unanificha. Hebu niambie ukweli, wewe ni mjamzito? Kwa sababu mimi nikikuangalia namna unavyolala, jinsi ambavyo unavyochagua chakula, namna unavyokimbilia kimbilia kwenda kutapika, inaonekana kabisa wewe tayari ni mjamzito. Hebu niambie, mimi mama yako ni rafiki yako, unaweza kuniambia kitu chochote kile. Wewe ni mjamzito? Na kama ni mjamzito, baba wa huyo mtoto ni nani? Amekubali majukumu yake? Nataka tu nijue hivyo.
Mama jamani, UTI ukiipata mama, si unasikia kichefuchefu? Mama, kweli dawa ninazozimeza ndo zinazonifanya mimi jamani nashindwa kabisa hata kula vizuri. Mama yangu, nikwambie mara ngapi, mimi sio mjamzito. Nawezaje kubeba mimba wakati bado sijakamilisha malengo yangu? Mama, Hebu mamangu utambue hilo. Kwa nini kila wakati unanihisi kama mimi ni mjamzito? Mimi niko salama kabisa, sio mjamzito.
Basi niseme hiyo UTI itakuwa ni UTI sugu. Emily, endelea kunificha mwanangu kwamba wewe sio mjamzito, lakini nitakapokwenda na kununua kile kipimo nikaja nacho hapa, mimi ni mama yako, nitajua. Mimi nimeshaona dalili zote, wewe ni mjamzito. Sasa endelea kuzunguka hivi, endelea kuzunguka hivi. Nimekupa nafasi ya kuweza kuzungumza na wewe kama rafiki. Naona sasa hivi hata unavaa nguo kubwa kubwa, hizo nguo ulikuwa hutaki kabisa hata kuweza kuzivaa, lakini unakwenda kuchukua na kuvaa. Unasema sasa hivi, mama, mimi sio mjamzito. Unatema mate, unatema mate, umekuwa nyoka wewe, UTI sugu.
Kweli mama, una viroja. Kila wakati wewe uniambia kwamba mimi hupendi nguo ninazovaa za kubana. Nimeamua kuvaa basi nguo kubwa, nazo unasema. Mama yangu, mimi sijui nisemeje. Labda yawezekana unijui vizuri, lakini mimi sio mjamzito. Sina ujauzito. Mimi niko salama salimini mama. Sijui kwa nini hutaki kuelewa hilo. Lakini pia nikwambie tu kitu kimoja mama, kama ningekuwa mjamzito ningekwambia. Wewe ni mama yangu. Nisipokuambia wewe, nitamwambia nani mwingine mama?
Jamani Kuzo, kumbe unakujaga kwenye baa yetu. Kuzo jamani. Tajiri jamani. Tajiri mtoto mwenyewe jamani, umevaa miwani, umesoma sana. Unajua kwetu ukivaa miwani ni msomi sana. Jamani Kuzo. Karibu Kuzo. Hapa ndipo unapofanyia kazi. Na mimi kama unavyoniona unaweza kunipa oda yako, unataka kula nini Kuzo? Na kuletea maanjumati matamu mpaka unajilamba vidole. Kuzo jamani, nimefurahi kukuona kama kitu gani Kuzo. Yaani nimefurahi, hujui tu Kuzo. Kumbe unafanya kazi hapa? Hii ndo baa unayofanyia kazi? Ana, kwa nini umeamua kuja kufanya kazi katika mazingira ya baa? Mimi nilikwambia urudi nyumbani kwenu niweze kukusaidia, lakini hukuweza kunisikia. Inaonekana unapendezwa na maisha unayoishi, lakini mimi ni nani wa kuweza kukulazimisha? Wewe ni mtu mzima, siwezi kukupangia kitu chochote. Unachoamua ndicho unachokifanya. Kwa hiyo mimi niseme tu, niletee menu niweze kuchagua. Kuzo jamani, tatizo kurudi kijijini. Unafikiri nakataa kwamba utanisaidia? Kuzo kurudi kijijini, lakini unaweza kunipa msaada mmoja. Mama yako mimi kanifukuza pale nyumbani, kaniambia niende nikatafute sehemu ya kukaa nikae. Lakini Kuzo, kwa sasa hivi mimi sina pesa Kuzo, na mimi pale nyumbani sitaki kuondoka mpaka niweze kujitegemea. Nimemwambia mama yako asubiri nipate pate vipesa niweze kupanga nyumba. Basi mamako ananipigia kelele huku na kule. Mimi nafanya hii kazi ili niweze kuisaidia familia yangu. Naijua familia yangu mwenyewe, maseke maseke. Milo mitatu shida. Mama amekufukuza nyumbani? Amewezaje kukufukuza wakati anajua huna mahali pa kukaa? Mamangu sijui ana matatizo gani katika kichwa chake. Nitalishughulikia hilo, lakini kwa sasa, Ana, hebu tafakari. Hizi ndo njia ambazo umechagua wewe kupita kweli? Anyway, naomba niletee menu niweze kula, kwa sababu nikifika kule nyumbani nikikaa karibu na ule mama yangu, yani nasikia kama akili inaenda mbio. Niletee chakula, nikifika kule ni kulala tu. Jamani Kuzo, mimi naona huruma. Yaani umekuwa mateka kwenye nyumba yenu mwenyewe. Mama yako ana kijino pembe yule. Ana kiroho cha korosho, nakwambia tena kimejikunja kama kitu gani jamani. Ana kiwaya kwenye moyo yule. Eti unakuja nyumbani, unakuja kufanya nini? Wakati nilipokuja pale dukani nikakwambia kwamba unifungashie vitu, si ulikataa we mtoto? Ukawa unasema, hey, huyu Mangare ndo mama yangu, sijui Mangare. Ya, sasa leo kimekuleta kitu gani? Unatuacha hapa na njaa. Yaani unakaa unachezea michele, unapima michele, unapima sukari, unapima mafuta. Huku nyumbani tunakula vyakula bila mafuta. Alafu unakuja, yaani eti umekuja kutembea. Wewe akida una akili timamu kweli? Mama yako na baba yako wanateseka. Tumekulea kwa shida wewe. Na bado tena tunaishi kwa shida baada wewe kuanza kufanya kazi.
Sasa mama, ulitaka niibe? Ulitaka niibe vitu vya mama Mangare? Hey, mama, mimi nimemwaga mama Mangare nikasema leo nakuja kusalimia nyumbani kwetu. Sasa mama, ulitaka niende wapi? Lile ni duka, mimi nimeajiriwa. Nikipata mshahara mutakula. Lakini siwezi kuiba vitu vya dukani eti niseme kwamba eti sasa mama mimi ninapeleka nyumbani. Mama, unajua mimi naweza nikafungwa. Hey, jela ni pabaya nasikia.
Jela ni pabaya, ulishawahi kwenda? Ulishawahi kwenda we mtoto? Yaani upelekwe jela kwa sababu ya michele. Tatizo lako wewe Akida, umekuwa na akili ndogo, huwezi hata kuisaidia familia yako eh? Ungekaa huko huko na huyo mama Mangare ambaye anakubeba, ambaye unamwona sana ni mama yako, unamwona kama Mungu wako. Unakuja hapa nyumbani kufanya nini? Yaani sisi tumekunywa uji, alafu wewe unakuja nyumbani, ulikuwa una michele huko eh? Una yale maminyoo marefu, yaani hata umeshindwa kutupa tukala. Hebu toka bwana, bora hata usingekuja hapa nyumbani.
Mama, mimi pale nimeajiriwa tu, siwezi kuchukua kitu chochote. Acha tamaa mbaya mama, tamaa mbaya ilimuua fisi. Mama, kama ni kamshahara kangu bado kidogo kanatoka sasa, nitaweza kukala, lakini kama ni vile vitu vya mama Mangare, mama, mimi siwezi kuchukua. Unajua nilipochukua kipindi kile, mama Mangare alishikwa na hasira mpaka akatetemeka, mpaka moyo ulitetemeka. Mimi nilimuonea huruma. Mama, a.
Sasa kwa taarifa yako, umekuja hapa na nikwambie tu, na chakula hakuna, utalala hivyo. Nakwambia utahesabu paa mpaka asubuhi.
Doro, Doro, umekuja kufanya nini mjini? Mbona ukuniambia kama unakuja?
Nimekuja ili uweze kunipatia pesa na kupigia simu yako kila wakati ushiki. Umesahau kwamba wewe ni baba wa familia, ama ukishakaa kwa hawa wadosi ukumbuki kwamba umeacha familia huko. Nimekuja hapa ili niweze kuja kumwona huyo bosi wako. Kama akupatii pesa, aniambie amekuweka hapa kwa sababu gani? Wewe ni mlinzi gani eh? Nateseka mimi kama sina mume. Si ulinioa wewe? Mwanaume aliambiwa atakula kwa jasho lake, na ndio maana niko hapa, unipatie hilo jasho, mimi nikale, mimi na familia yangu.
Hivi mke wangu, unajua hapo umekuja jehanamu. Yaani umekuja kabisa kuja kudai pesa. Mke wangu, nilishakwambia nikipata pesa nitakutumia. Ni kitu gani usichokielewa? Eti Doro. Doro. Yaani huyu bosi ungemjua, mdosi ungemjua, namna alivyotumbukiwa na nyongo tumboni. Ah, mke wangu usingesubutu hata kuja, kwa sababu haya ni matatizo unakuja kunitafutia. Huyu mwanamke sio mwanamke wa kawaida, ni kijini.
Kama yeye ni kijini, mwambie na mimi ni jini mkubwa. Nataka nimuone, aniambie. Haiwezekani wewe unakaa hapa unakula maisha starehe, mimi nakaa huko nateseka. Unajua maisha ninayoyaishi mimi, hata kuuliza mke wako anaishije eh? Au unataka niweze kuingiza mwanaume mwingine ndani aweze kunilea? Ndicho unachokitaka. Baadaye uje useme kwamba Doro amekuwa sasa ni malaya. Mnakawia nyie. Kumbe wewe ndo uliyesababisha mimi nikaenda nikafanya yote hayo. Unaniacha nyumbani sina chochote kabisa, na wewe unafanya kazi.
Eti Doro, mimi siwezi kuongea na bosi wangu hayo. Tafadhali, mimi nina kishilingi 2,000 hapa, nitakupatia kama nauli ya kuweza kurudi nyumbani. Wewe rudi nyumbani, mimi nikipata chochote nitakutumia. Kwani shida iko wapi mke wangu eh? Eti mama Doro, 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 mke wangu mwenyewe, mke wangu mzuri, mrembo eh? Mimi nakujali na ninajua maisha yetu, nivumilie mama.
Hebu wacha kunipamba kwa maneno yako. Hakuna mahali popote ninapokwenda, ni mpaka nionane na huyo bosi wako. Unanisikia vizuri wewe Michael? Kila wakati wewe umekaa huku, hebu angalia ngozi yako inavyong'aa, hebu niangalie mimi nilivyochakaa. Umeniacha nyumbani, sina kitu chochote cha kula, mashavu yenyewe mpaka yameanza kukonda, nakonda mimi. Lakini hebu angalia wewe ulivyo na shavu dodo. Wewe ni mwanaume ama mwanamke? Haya mashavu ya kwangu si yangekuwa yamehamia kwako hapo. Ni mpaka nimwone huyo bosi aliyekuajiri aniambie vizuri.
Karibu mteja. Katika duka letu tuna nguo tofauti tofauti. Tuna nguo za maofisini, tuna casual, tuna swimming. Sijui ulikuwa unataka nguo za aina gani niweze kukutafutia mteja wangu. Nashukuru mami, lakini samahani, sikuja hapa kwa ajili ya kununua nguo. Nilikuwa namtafuta mtu alikuwa anauza katika duka hili, anaitwa Ruthi, ni mdogo wangu. Nilikuwa na mazungumzo naye. Unanisimamisha kutoka kwenye kiti, unanileta hapa kuja kuniuliza ndugu yako. Huyo ndugu yako alishaondoka katika hili duka kitambo sana, nilishamtimua hapa. Hana chochote, hauzi chochote, analeta tu mikosi katika hili duka. Kwa hiyo mimi sijui alipo. Unaweza kutoka huko nje na kwenda kumtafuta, hapa sio mahali pake. Ulimfukuza?
Ulimfukuza alienda wapi? Ruthi hana mahali popote ambapo anaweza kwenda. Samahani, unajua mahali popote ambapo atakuwa ameelekea? Ni muhimu mimi kuweza kumpata. Tafadhali. Hebu usinipotezee muda wangu. Usinipotezee muda wangu na kulitia duka langu kisirani saizi. Tafadhali, nenda mkatafutane huko. Ilikuwa mimi ni mzazi wake, ni ndugu yake, nina ukoo naye, namjua. Kama alivyokuja kwenye duka langu ndivyo nilivyomuondoa. Kwa hiyo mimi sijui ameenda wapi, anakaa wapi. Mimi hiyo sio kazi yangu. Kazi yangu ni kwamba duka langu kwa sasa nakaa mwenyewe. Basi, unanisikia we binti? Naomba utoke. Toka kabisa, usije ukaniletea nuksi katika duka langu. Maanake familia yenu inaonekana yote nuksi tu. Unazungumza kama vile mtu ambaye unatujua sana. Hujui chochote kuhusiana na maisha yetu. Wewe mwanamke unaonekana una roho mbaya, kwa sababu huwezi kumfukuza mfanyakazi wako ambaye hujui hata anaelekea wapi. Wewe mwanamke una bahati huko dukani kwako. Nikwambie tu, hili duka unaweza usiuze miaka yote kwa roho mbaya uliokuwa nayo. Una roho ya udhalimu sana wewe, sijui ukoje. Hilo dua la kuku bibi we. Hapa sio kituo cha kulelea watoto tena wenye nyota chafu. Unanisikia vizuri? Hili ni duka limewekezwa pesa nyingi, eh? Sio sehemu ya kuja kukaa na kushika mashavu huku dukani kwangu, kwamba nyinyi mna uchungu sana. Toka mkatafutane huko, ngedere maji wewe. Nitakuitia mwizi sasa hivi, nikutie nuksi, upigwe utoke minundu. Sikulaumu, na ilaumu akili yako ambayo imejaa vumbi tupu katika kichwa chako. Unaweza kufanya chochote unachokitaka, lakini tambua kitu ulichokifanya sio kitu kizuri. Hukupaswa kumfukuza Ruthi kama mnyama. Amekuwa akikufanyia kazi na hata hela yenyewe ulikuwa umlipi, na hata sijui kama hata umemlipa. Ngoja niondoke nikamtafute ndugu yangu, maanake nitapoteza muda na mwanamke mwenye roho mbaya kama wewe. Niangalie kwanza mlango ule, jiangalie wewe ambaye una sura mbaya kama babu yako wa kale.